Akisema biashara bado kidogo imalizike, lakini kuna posti nyingine ambayo mtu wa karibu sana wa Simba aliposti kwamba ni jambo la siku tu kumtambulisha Zanzibar Finest huyo. Kuna kipi cha kuambia watazamaji kuhusu mdogo wako, dili la Simba limekaaje? Ni kweli ameshamaliza kila kitu mazungumzo na Simba au la?
Yeah, of course mtanange ulikuwa ni mkubwa sana kutokana na ushindani uliokuwepo jinsi ya Feisal Salum kuja Simba Sports Club. Ukiangalia kuna timu ambazo zilihitaji kumbakisha na kuna timu ambazo zilimhitaji kuwa naye, lakini ukiangalia yeye mwenyewe mapenzi yake aliyapelekea kwa Simba Sports Club. Na ni kweli tajiri wa Simba Sports Club Mo Dewji alikuja na kufanya mazungumzo makubwa na kutaka hatua ya kumpeleka Feisal Simba Sports Club kutokana na Feisal kiwango chake cha bei alichokitaja na mazumuni yake na malengo, na akapewa project ya Simba ikoje, alivutiwa nayo. Kusema ukweli tu ni swala la muda, mambo kila kitu yashakamilika. Feisal tayari ameshakubaliana na Mo Dewji, ameshakubaliana na Simba kwa ajili ya kujiunga Simba. Kwa hiyo watu tu wajiandae kisaikolojia, watu wajiandae vizuri kutokana na zahama litakalokuja, kwa sababu mnajua balaa la Feisal Salum Feitoto na mnajua kama juzi katoka kushinda, ameshinda goli matata, goli zuri zaidi la penalty. Na ukiangalia roho pia inaniuma kutokana na hawa Bravos wanakuja kipindi ambacho akijana Feisal Salum hayupo, lakini laiti angetia miguu pale alafu Feisal Salum yupo namba 10, na imani wale jamaa wamekosa kosa angechukua hata 15. Ila tu kimbembe na zahama itakuja mbele ya hao Waarabu wanaokuja hiyo tarehe 15, ambapo pembeni kuna ile Mpanzu Kibisawala, katikati kuna Feisal Salum Feitoto. Hapo zahama litakuwa kubwa sana. Na pia naona dirisha la usajili la CAF liko mbali sana, naomba lifunguliwe tu haraka ili tuweze tumuingize kwenye system kijana aweze kutimiza malengo yake.
Kwa upande wa mkataba uko vipi? Mmesajili miaka mingapi? Maana kuna timu tunasikia kama Kaizer Chiefs, kocha wa zamani alikuwaga wa Young African Nabi anamtaka Musonda, tumemuona kule kwa ujio wa Yanga, kama kuna wachezaji wake muhimu wa Yanga akiwemo Feisal waliweka hela mara ya kwanza na sasa hivi wameweka hela. Ushindani ulikuwa vipi mpaka akashawishika kubaki hapa hapa Tanzania wakati yeye mwenyewe alikuwa anatamani sana kutoka nje? Ilikuwaje kwa upande wake kwenye kufikiria hili swala?
Katika mchezo wa mpira uangalii timu gani ina hela au timu gani niende. Mtu anaangalia the status of the team. Kama Simba Sports Club, status ya Simba Sports Club ni is very giant na is very big kama unavyoona, ni timu kubwa Afrika namba 7. Kwa hiyo ukiangalia Kaizer Chiefs na Simba, Simba ni kubwa kuliko Kaizer Chiefs, ila Kaizer Chiefs ni kubwa kule South Africa. Kwa hiyo unaweza nikasema kwamba ukubwa wa Simba ndio uliomfanya Feisal Salum kwenda na kutaka kuvutiwa na ile project yao na kutaka kuonekana ili baadaye aje aende kucheza soka ambalo aliyotarajia. Kwangu mimi ni habari nzuri, kwangu mimi ni jambo zuri. Na ukiangalia kweli mtitumuo ulikuwa mkubwa. Ukiangalia Nabi anajua ni mtu ambaye alimbadilisha Feisal kutoka namba 6 mpaka namba 10, anamjua vizuri the very well. Na pia yeye anahitaji pia huduma yake, lakini Feisal kaangalia kasema Simba Sports Club ni pahala pazuri ambapo panifaa mimi ili niweze kutumisha ambition yangu kutokana na mimi nahitaji kufika mbele, nahitaji kucheza soka ambalo mashabiki wake wako wingi, soka ambalo lina hamasa, soka ambalo litanipeleka katika malengo yangu. Kwa hiyo kwake yeye ndo maana akachagua Simba Sports Club kupata soka lenye kumpeleka mbali na lenye kufanya ambition yake baadaye ije kufahamika, kwa sababu ukiangalia timu aliyokuwa nayo sasa hivi status yake ni ndogo, na ukiangalia ilishiriki katika group stage, ku qualified kwenda group stage ikashindwa. Kwa hiyo ni kwamba dhahiri shairi kwamba yeye malengo yake ni kucheza CAF Champions League, kucheza CAF Confederation Cup, lakini kwamba kwa Azam ni kitu viwili, is very difficult. Kwa hiyo akaona Simba Sports Club is the potential club kwake yeye, kwa hiyo ataweza kuja ana mambo yamekuwa kama alivyotarajiwa, na ni jambo tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni swala la muda. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wawe tayari kumpokea Feisal Salum na Kununua jezi yake ambayo itakayowekwa katika mnada na kuvunja historia katika jezi yake. Tunaomba jezi namba 6 ambayo ikija ikitangazwa ya Feisal Salum iwe ni jezi yenye mauzo na yenye kujenga historia katika kipindi hichi ambacho amesajiliwa yeye Feisal Salum Feitoto.
Moja kati ya kauli na kauli yake pamoja na maandishi kwa kupitia akaunti yake ya Instagram aliandika yeye anaangalia sana maslahi. Kwa sasa hivi anaangalia nini tena? Kaangalia maslahi mazuri au umemwekea Simba au ni kitu gani ambacho amekiangalia ndani ya Simba? Kwa sababu Kaizer Chiefs wameweka hela nyingi sana tofauti na Simba.
Ukimwangalia kutoka pale, maana yake mpaka maamuzi anayofanya kwamba amepata mzigo mkubwa, kwa sababu hawezi kufanya maamuzi yaliyokuwa Azam ni timu kubwa na wanalipa vizuri, maslahi yako pale pale na wanalipa vizuri, kwa sababu ukiangalia Simba ni timu ambayo inalipa vizuri, hamna masuala ya kupelekana kasi, masuala ya kupelekana huku na huku kwamba timu ifungiwe kutokusajili, timu ifanyaje.
Kwa maslahi yako pale pale.
No, bali tu yeye yale matakwa yake ambayo aliyohitaji yametimizwa na pesa ambayo aliyohitaji imetimizwa. Kwa hiyo ni swala tu la muda yeye kutia wino na kutangazwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba ukizungumzia swala la tuseme financial status kwa Simba iko vizuri na imemvutia, that's why akaenda kule. Japo financial status ya Kaizer Chiefs ilikuwa kubwa, lakini kwa Simba akaona kuna potential, alafu pia ni timu kubwa, alafu pia financial status yake haijapishana kidogo na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ndo that's why akaamua uamuzi huo wa kuichagua Simba Sports Club.
Natamani kusikia na maana tulisikia na msemaji wao wakati alitangaza kabisa kwamba tuna nia ya kumrudisha Feisal na tupo kwenye mazungumzo nao. Young African waliwafuata nasikia mpaka Zanzibar. Mambo yalikuwaje huko kwa Yanga? Kwa nini hajachagua kurudi katika klabu yake ya zamani?
Hatuwezi kumruhusu mtu kwenda porini kwa sababu lile ni pori ambalo lilitoka kipindi cha shida. Ukienda kwenye nyumba nzuri hauwezi tena kuja kutaka kurudi tena kwenye pori. Utopolo ni pori ambalo lilimsababishia maafa na majanga makubwa kijana wetu mpaka kwenye karia yake nusu iende kupotea, lakini niseme tu kwamba kwa hilo wamemkosa, hawezi kumpata kwa sababu anataka kumove on, anataka kufanya mambo yake ya mbali, anataka kucheza timu kubwa, anataka kuonyesha status yake. Alicheza kipindi kile, lakini status yake ikuonekana kama timu ambayo anaenda kujiunga sasa hivi. Kwa hiyo tu niwaambie tu wasijihangaishe, alafu pia ule ni unafiki tu unaotokea kwamba kuonekana kwamba kule wanamhitaji, lakini behind the scene hakuna mtu anayemhitaji kule, kutokana na kipindi alichoondoka hakukuwa na communication nzuri baina yao na yeye. That's why kibinadamu tu amechukulia fair, lakini yeye hawezi kuendelea kwa timu ile pale. Niwaambie tu, niwatoe shaka, Feisal hawezi kujiunga Yanga. Tu niwaambie Feisal ni wa Simba Sports Club, Yanga tu wabaki historia. Yeah.
Kocha Fadlu amemlizia kijana wako kuingia ndani ya kikosi akacheze na Mpanzu.
Kwa mifumo ya kocha Fadlu David, attacking and defending, kushambulia, kufunga, tactical anazitaka, kwamba maana yake vitu vyote hivyo, all these things kwa Feisal Salum anavyo. All talent ile ambayo Feisal Salum anayo ametoka kuvutiwa kwa kocha Fadlu David, na ni mtu ambaye alihitaji sana kwenye maingizo yake aingie ili aweze katika ile mifumo yake anayohitaji ili aweze kufiti akisaidiana na kocha Zehua. Kwa hiyo kwangu mimi ni habari njema, na kocha Fadlu pia amefanya maamuzi mazuri, na huwa bosi anamsikiliza. Alimtaka Christian Leonel Ateba Mbida akaja, amemtaka Feisal Salum the nini issue approved. Kwa hiyo hapo sasa hivi kuna kiungo pia naye anamtaka ili kuweza kuifanya Simba ije kubeba ubingwa wa CAF Confederation Cup au CAF Champions League. Kwa hiyo ni timu ambayo inaundwa na inakuja kuwa na makali na ni timu ambayo itakuja kumenyana na majanti wakubwa. End of the day utakuja kuiona pia ikija kucheza makombe ya mataifa mbalimbali ikiwa ya hiyo Champions League ya Continental. Kwa hiyo kwangu mimi ni Simba Sports Club na hawezi kushindwa kutokana na Simba amefanya vingi, ameanzisha vingi, na ni klabu ambayo imeanzisha kuvaa jezi, klabu ambayo imeanzisha kuvaa viatu, klabu ambayo imeanzisha kujenga jengo. Umeona, ni klabu ambayo imeanza kuchukua ubingwa huu wa ligi. Kwa Kwa hiyo kwangu mimi hicho ni kitu cha kawaida kwamba Simba kuja kuchukua wachezaji wakubwa na kuja kuleta kombe la CAF Champions League hapa kwetu Tanzania ni kitu kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi tu ni appreciate mawazo ya mwalimu na appreciate mawazo ya management mpaka leo kuyatimiza, mpaka kocha ametimiziwa vitu vyake na ili watu wasonge katika hili gurudumu.
Bwana, tulikuwa na kaka wa Feisal akizungumza kuhusu ishu ya Feisal na wana Simba mmeambiwa msiwe na hofu kwa sababu tayari kijana atatambulishwa muda wowote, ni swala la muda tu. Bwana kaka, shukran sana.
Asante sana, nashukuru sana na niwasalimie tu wana Simba, wasio na hofu, wasio na wasiwasi, Feisal ni wao kabisa.
Feisal ni wao. Bwana, ujumbe mzito.
Na watatamba naye sana. Magoli yale ya mbali out of the box itakuwa ni hatari sana.
Na wakila watu wa pembeni.
Hao watajua wenyewe tu, wabaki na makambo wao,